Watanzania niwaambie ukweli, wale wanaonitafutaga na kuniambia oh, sijui nataka nikuagize iPhone, sijui ninasikia Dubai spare za magari zinauzwa bei rahisi, oh, sijui nataka uninunulie simu used huko, waga mnanilaumu bure kwamba siwapatii ushirikiano, kwa sababu kila mkinitafuta nawaambia nitakuunganisha na mtu anayefanya hizo kazi. Kwa nini nawaambia watu hivyo ama nakwambia hivyo? Ni kwa sababu ninajua huo mchakato wa kuichagua hiyo simu ama spare ambayo ni genuine au simu ambayo imetumika lakini bado ina ubora, huo mchakato sio mdogo. Unahitaji mtu mzoefu, lakini inahitaji mtu mwenye umakini na mtu ambaye anafahamu hicho unachokihitaji au anachotafuta. Mimi hivyo vyote vitatu sina. Nilicho nacho ni hicho ambacho najua kukuunganisha na huyo mtu. Leo tupo na Yusra Ali Muhammad ambaye ni Mtanzania, anapiga mishe zake huku na kule, lakini hizo mishe pia akipata nafasi anakimbizwa na yale ambayo mnakuwa mnamwagiza watafutie.
Naam.
Yusra, karibu utuambie, uzungumze na Watanzania ambao wanatutazama, wanatusikiliza na wanatamani kujua unaweza kuwahudumia kwa lipi.
Asante Mr. Justus.
Naam.
Kama ulivyosema, naitwa Yusra Ali Mohamed. Ni Mtanzania ambaye niko hapa UAE kwa muda usiozidi miaka 10.
Okay.
Na niko hapa
Mhm.
nimeona ni kuna changamoto kubwa sana ya watu ambaye hawajawahi kufika Dubai na kuna watu ambao wanahitaji kufanya biashara ila hawajui waanzie wapi.
Mm. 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 Mm.
Na niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanahitaji kufanya biashara ama wale ambao wanahitaji kitu chochote kutoka Dubai kama spare za magari, mabaibui, kanzu za kiume, perfumes na chochote kile kinachopatikana hapa UAE.
Mm. Ndio.
Na kitu kingine, niko hapa kuwasaidia kuwanunulia bidhaa hizo ambazo wanazihitaji, chochote ambacho wanakihitaji kutoka hapa Dubai. Nipo hapa kwa ajili yenu kuwanunulia bidhaa na kuwatumia kwa uaminifu wa 100%.
Mm.
Unatafuta kitu unachokitaka, unanitumia picha, naenda madukani na kutumia bei yake, bei ya kusafirisha, na niko hapa kwa ajili ya kukusaidia kwa hilo.
Wow. Haya, huyo huyo Yusra ambaye anapatikana na fly, nimeona nisingilie unachoongea kwa sababu hilo ni eneo lako.
Ndio.
Mimi sijui, watu wananipigia simu anambia, Justus, unaweza ukatusaidia hivyo ulivyosema, sijui baibui.
Ndio.
Kwanza naweza nisiweze kutofautisha ipi ni baibui, ipi ni abaya, ama huenda zina matukio tofauti, lakini kama ambavyo umesema.
Ndio.
Yusra, umefikaje Dubai? Umefika lini? Umesema si zaidi ya miaka 10. Umefikaje? Ulikuwa wapi kabla ya kuwa Dubai? Huo uzoefu wa kununua hivyo vitu na kuwatumia watu umeupataje? Hmm?
Mimi nimekuja Dubai kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, housemaid.
Okay.
Na katika hizo kazi za ndani, nimefanya hizo kazi kwa muda mwingi sana.
Mm. Mm.
Baadaye nikawa nikitoka kupata ofu. Nikaanza kutenga ule muda wangu wa ofu.
Mm.
Kuanza kutafuta masoko ya jumla na ya rejareja.
Mm. Mm-hmm.
Nikajaribu mara ya kwanza, mara ya pili na mpaka sasa hivi nimekuwa mzoefu.
Mm.
Kwa hiyo kila ninapotoka ofu, najua naenda kuwatafutia wateja kile wanachokihitaji.
Okay. Kuna watu anataka kufanya biashara ya mtumba, biashara ya spare, biashara ya simu.
Ndio. Ndio.
Kwa wewe unaweza ukawa ni kimbilio lao. Kama anataka mtumba, unajua mtumba grade ipi inapatikana wapi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Safi sana. Ofu yako, ninachojua baadhi ya watu wana ofu zao waga wana nani? Wanazitumia kwenda kwenye malls na kupiga picha nzuri sana, kujipost. Lakini wengine anaweza kuwa anaenda saluni kujipendezesha. Hilo ni swali langu nitakalo kuja nalo la baadaye, unajipendezesha kwa ajili ya nani kwa wakati unafanya kazi kwa mtu? Haya, wengine ni muda wa kwenda kukutana na watu. Wewe unapata ofu mara ngapi kwa mwezi, ama ofu zako zikoje? Na ni ofu zote unaenda kukimbizana na mizigo ya watu ama imekuwaje hiyo?
Sio kwamba kila kitu, kila siku utapata, hapana.
Mm. Mm-hmm.
Inapotokea ofu umepata Off natoka kwa wiki mara moja. Kila baada ya siku 5 ya 6 natoka, ni off hiyo.
Ah, basi wewe una bahati, kuna watu wanakaa mwaka mzima na ofu moja tu.
Hapana.
Wapo, nimesikia ya.
Inategemeana, ndio wapo, lakini unapoanza kufanya kazi, kupumzika ni haki yako.
Ndio. Okay, kwa wewe unapumzika mara moja ndani ya wiki.
Ehe, ndani ya wiki.
Unafaa kazi siku 6, moja ya mapumziko.
Ndio.
Zote unazitumia kufanya hizi kazi nyingine za kuingizia kipato ama kuna nyingine na wewe unaenda kwenye mall unatokelezea?
Kwenye mall inategemeana kwenye mall nafuata nini. Siwezi nikatoka naenda mall eti kupiga picha mall. Hapana, labda nimeenda shopping kwa ajili yangu, ama naweza pia nikapiga picha huko mall ikiwa mteja pia ameniagiza anataka brand.
Aha.
Ehe.
Ah, okay.
Kwa sababu sio kwamba tunadili na vitu ambavyo ni local. Hapana. Kuna luxury things ambazo ni kama vile handbag originals kutoka Aldo, kutoka Louis Vuitton, kutoka Hermes.
Wow, anataja vitu vikubwa ambavyo hata vingine sijawahi kusikia, ila vijana aliyoko nyuma ya kamera atakuwa amesikia sana hivi vitu.
Vitu vikubwa ndio. Ehe, kuna wengine ambao wanahitaji gold, ukaenda gold sock.
Ehe.
Kwa hiyo hengo zote hizo mimi naenda.
Aha.
Malls, local market zote mimi naenda. Inategemeana na mteja anahitaji kitu gani.
Ah, sasa hiyo nadhani ni nzuri hata kwa watazamaji wetu. Hii ni kile unachokifanya ndicho kionekane kwako, ambacho yani wanasema kwa Kiingereza wanasema if you want to be seen make yourself visible.
Ndio.
Kwa hata kile unachofanya kioneshe unakifanya.
Ndio.
Sasa wale ambao mnajipiga picha, mnaonesha mlivyotokelezea, mnataka kuonesha nini? Ndicho mnachofanya. Labda nawaza tu, lakini mtazamaji na yeye anaweza akawa na la kwake. So umesema ukipiga picha mall, pengine ni ushahidi kwamba hata kinachopatikana huku naweza nikakifuata.
Ndio.
Ukipiga picha huko kwenye maduka spare, unatuonesha kwamba sio tu unaenda maeneo ya kujipaka makeup, hata ya kujipaka oil unaweza ukafika.
Kwenye spare za magari ndio.
Wow, safi sana. Ni changamoto gani unakutana nazo kama mwanamke? Najua tupo kwenye nchi ambayo jinsia yako haihusiki sana kwenye mapambano, lakini wewe unajua kilichokuleta kama mwanamke katika kudeal na hizi biashara za kuagizwa na kutuma mizigo, lakini pia kama mwajiriwa ambaye unafanya kazi kwa bosi wako, lakini umetoka ofu yako leo, kuna siku 6 zinazokuja ambazo unatakiwa kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu leo ndo umetoka, kesho mtu anakupa oda na anaitaka kesho kutwa. Hizi changamoto ndo nataka utuambie, unaona changamoto gani kama mwanamke ambaye unapambana na hizo oda za watu, lakini pia kama mwajiriwa kwenye kukamilisha mahitaji ya watu.
Hapana, hainipi changamoto.
Kama mwanamke haikupi changamoto.
Kama mwanamke hainipi changamoto. Changamoto zote nakabiliana nazo na sijawahi kushindwa na changamoto. Au changamoto mimi ni mwanamke na sipati fursa kama unavyosema.
Unapata fursa kwa sababu ni mwanamke, si ndio? Kwa hiyo unapata fursa. Haya, labda unapendelewa, unasikilizwa kabla ya wanaume.
Ila sipendelewi. Hapana.
Ehe.
Sio kwamba nasikilizwa kabla ya wanaume au mwanaume. Unajua ukitengeneza mazingira mazuri sehemu yeyote unapofanya kazi, ukatengeneza uaminifu, labda ukaomba nataka nitoke lisali moja au masaa mawili kwa mwajiri, basi make sure yale masaa mawili yasizidi, ili kesho ukiomba ruhusa huyo mwajiri iwe rahisi kukupa nani hii nafasi ya kutoka. Ndio kitu ambacho ninachozingatia pia, muda, uaminifu.
Point. Muda, uaminifu. Asante.
Huwezi ukafanikiwa bila kuwa mwaminifu, huwezi ukafanikiwa bila kwenda na muda. Ndiyo.
Kwa hamna changamoto, unapambana nazo.
Hakuna changamoto, napambana nazo kwa sababu pia nina muda wa kupumzika.
Safi sana.
Ndani hizo siku 5 nina muda wa kupumzika wa masaa 2 kila siku hadi 3.
Aha.
Kwa hiyo ikitokea oda, nipo siku za kazi, basi nitatumia ule muda wangu wa mapumziko mapema kuwasiliana na supplier. Je, huyu mteja wangu anahitaji kitu gani? Anahitaji labda spare magari, anahitaji engine. Nitaingia online, nitatafuta sehemu ambazo anauza engine za magari.
Wanahitaji labda vioo vya magari, nitaingia online, nitatafuta supplier, nitawasiliana naye, nitapata picha, nitamtumia mteja. Mteja akiniambia ni kitu gani anachokihitaji, labda hiki hapa bei yake, naweza nikafanya kazi online nikiwa niko nyumbani pia, na mteja akapata mzigo wake.
Aha. Okay. Ni bidhaa gani ambazo zinahitajika sana?
Ndiyo.
Yaani unazoona unahusiana nazo, spare, simu, kompyuta, mavazi, ama zote ni mchanganyiko?
Zote ni mchanganyiko. Nikisema hivyo vitu ambavyo watu wengi sana wanaagiza kwa upande wa wanawake. Wanawake wanaagiza perfumes, wanaume wengi ndo hao wanaagiza saa, wanaagiza spare za magari. Kwa hiyo siwezi nikasema labda ninadili na kitu kimoja ama nafanya biashara ya kitu kimoja. Hapana. Ndiyo.
Nitawaomba walioko nyuma ya kamera waturuhusu kwamba wakati video yako inatoka angalau tuweze kuweka namba yako kwa wateja watakaohitaji, namba yako ionekane pale chini kama wakikubali, ili wateja waweze kutafuta.
Naam.
Umetupa muda wako na sisi angalau tuweze kukupush kwenye biashara yako kwa namna hiyo. Kitu kingine,
Naam.
watu wanaofanya kazi sawa na kwako hii ya kuagizwa na kuagiza mizigo, kuna swala la uaminifu.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Unaposti abaya inang'aa huko mtandaoni, mtu anasema nilichoagiza na nilichopata. Anakuwekea hela kwenye akaunti, unaingia mitini. Sio wewe, lakini hivyo vitu vipo.
Vipo ndiyo.
Nimeagiza kiatu kizuri kama ulivyosema brand, alafu naletewa kiatu, yani viatu viwili vyote vya mguu mmoja. Wewe unajitofautishaje na watu wa aina hiyo? Uaminifu kwako ni nini kinachoweza kutufanya tuamini kwamba wewe ni mwaminifu na wateja wako waamini? Sije nikaagiza viatu kaletewa vya mguu mmoja.
Hapana. Changamoto zipo katika kazi. Unaweza ukaagiza kitu online ukaletewa ndicho sicho. Nakubaliana na hilo. Lakini pia mimi nahakikisha changamoto zipo, nishapata changamoto kama hizo. Mteja akakuagiza baibui katika kuoda online huko unaponunua baibui hizo za jumla. Nikaletewa baibui ambayo sio mteja aliloliagiza.
Okay.
Kwa hiyo ile ikawa imekula kwangu. Nilichofanya ile baibui nikatafuta mteja mwingine nikamuuzia kwa bei ya chini.
Aha.
Ndiyo, nikatafuta tena ikabidi sasa nizingatie mteja alichoagiza pale, labda ameona tofauti kwenye mtandio. Mtandio hauna maua na kwenye picha umemwonyesha mtandio una decoration, una maua, umedesigniwa vizuri. Lakini supplier alivyokufungia mzigo kuna baibui moja ambalo likawa labda halina vifungo, mtandio hauna urembo. Mteja anaweza kama sio mwelewa anakataa. Akakwambia hujaniwekea nilichokiagiza. Angalia hii picha na ulichoniletea. Kwa hiyo sasa pale hasara pia inakuwa ni juu yangu, ili kumfanya mteja wangu aniamini, itabidi nimtafutie kitu kingine kile alichokihitaji, ili kesho yule mteja aweze kuleta mteja mwingine.